Tumepata mtihani mkubwa kwa mtoto wangu mkubwa wa kiume, na mtihani huu umekuja tarehe 24. Alienda kwenye baa pale Amani. Kwa bahati nzuri mwenyewe ndo matembezi yake ndio ya vijana, huwa wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Alienda mapema, lakini kwa bahati mbaya saa 12 kama na dakika 16 walikuja vijana wawili wakamfuata pale alipokuwa amekaa kwenye meza na wenziwe. Wakamwita kwa jina, wewe ndo Ramadhani Idi? Akaambia naam, ndiye. Akasema tuna shida na wewe, tuna arabii hii hapa yatoka mwezi wa 7 tunakutafuta, umebaka. Akamwambia mimi sijabaka, lakini tuna shida naye, tuhoji mahojiano na wewe. Akamwambia sawa. Akanyanyuka. Kwa bahati nzuri palikuwa na vijana wenzio wakamfuata wawili, wakaenda kutoka nje kwenye ile baa nje kuna gari, kwenye gari mlikuwa na watu wengine. Naye na kule kwenye gari, naye alipofika wakampakia, wakamwambia ingia kwenye gari tukafanye mahojiano na wewe. Wakaingia kwenye gari na wale vijana wengine, mmoja akarudi, mmoja akaingia, akasema mimi nafuata ni kakaangu mtaani, kwa hiyo lazima nimfuate, anaenda wapi? Akamwambia ndugu zangu mwengerudi tu, kwa sababu hii hawa ni askari washajitambulisha, kwa hiyo kama ni askari, kwa hiyo niko kwenye mikono salama. Yule mmoja akasema hapana, mimi mpaka niende tunakokwenda. Wakamwambia tunakupeleka polisi Mwanakwerekwe. Akasema sawa. Akaingia kwenye gari, lakini yule jamaa mwingine akaingia yule mmoja. Wakaenda wakaona walipokwenda mpaka akapita Kwerekwe. Yule jamaa mwingine akauliza, ah, mbona mnampitisha? Tunapita Kwerekwe hatuendi? Wakamwambia sisi hatuendi Kwerekwe, tumetumwa na Mheshimiwa Waziri Masudi tukupeleke kwake. Akawaambia nimefanya kosa gani? Akamwambia wewe si umebaka, wewe si ndo Ramadhani Idi Shabani? Akamwambia ndiye. Wewe si ndo Manyota? Akamwambia mimi sio Manyota, mie naitwa Ramadhani Idi maarufu Kiongozi. Basi yule mwingine akamwambia, wakamchenjia yule mwingine akamwambia kama wewe unaendelea kwenda litakalo kufika na we shauri yako. Ikabidi yule mwingine akashuka, yule wakaendelea wakambana, wakamchukua, wenyewe wanajua walikomchukua. Walichokifanya ndio hicho kilichotokea. Wamempiga mwanangu, wamemtia moto, kwa sababu maiti nimeiona ina moto, imechomwa kwenye viganja vyote viwili, imechomwa umeme, imetia umeme, wakamvua nguo. Lakini kabla hawajafanya hilo tokeo, ilipofika usiku saa 2 mke wake alipiga simu. Sasa unaona muda ushakuwa mwingi hajarudi mbona. Akampiga uko wapi? Akaichukua au askari wanaojiita askari wa vikosi. Wakaichukua moja akaipokea yeye, akamwambia mama usio na wasiwasi, tunaye sisi askari. Kwa hiyo usio na wasiwasi, tunamhoji tu baadaye atarudi. Akamwambia haya. Kwa hiyo kakaa mpaka kufika saa 3, ndio kashindwa uvumilivu, mama. Akanipiga simu, mama, mume wangu kachukuliwa. Wamempigia simu amepokea askari, wanasema wanamhoji, lakini mpaka sasa hajarudi. Wameniambia nitue tumtulie, watamrudisha tumaliza kuhojiana naye, lakini naona mpaka sasa hivi bado. Nikapiga simu haipatikani, washazima tena. Baada ya kuzungumza naye vile yule mwanamke wakajizima simu. Nikapiga simu haipatikani, akaniambia na mimi mama nimepiga haipatikani. Nikaanza kutuma message, mama mwanangu uko wapi Rama, mbona hujarudi baba? Nikaanza kutuma message nyingi, tunamtumia simu ile haipatikani, lakini najua message itakuwa inaingia, kumbe nadhani washaizima. Kwa hiyo matokeo yake ndio wamempiga, kumpiga, sisi ndo hatuna habari. Asubuhi kuamka namuuliza mkuu wangu amesharudi, ananiambia bado hajarudi. Nikamwambia sasa kinachofuatia nendeni vituoni mkaweke taarifa. Wakaenda vituo vya polisi, wakaenda Madema wanangu na Ng'ambo. Mimi mwenyewe nikaenda Mazizini. Nilipofika Mazizini nikataja jina langu, alitambulisha, akasema ndio una shida ya mtoto wangu kapotea tokea jana, kaletwa hapa. Wakasema nani jina lake? Nikamwambia Ramadhani Idi Shabani. Wakaniambia mama hajaletwa mtu huyo jina hilo. Lakini kwa umri wangu nawashukuru sana jeshi la polisi. Alisimama yule baba akanambia, mama ngoja tusuluhishe na vituo vingine.
Akapiga kituo cha Fuoni, akaambiwa jina hilo halipo. Akapiga kituo cha Kijito Upele, akaambiwa jina hilo halipo. Akapiga Mwembe Madema, akaambiwa Mwembe Madafu, akaambiwa hivyo. Akanambia vituo vibaki ni Ng'ambo. Nikamwambia Ng'ambo ameshaenda wanangu, na Madema ameshaenda, hakuna huyo mtu. Akaniambia basi mama, ndio hivyo, hakuna, hajatushika vituo. Nikamwambia okay, naenda kazini, baadaye nitarudi tena, masababu naomba mashirikiano yenu. Nikatoka nikaenda zangu. Bahati nzuri nafika kazini, kanipigia simu mwanangu, kanambia mama, mimi niko kazini, lakini nimeambiwa kuna maiti ameokotwa njia ya Ukumbuzini Kijichi, ana vitambulisho, kimoja kilikuwa cha, kimoja cha TRA, kimoja cha Zanzibari, nadhani si Zanzibari au, lakini vitambulisho. Sasa cha TRA jina limeonekana kwa anaitwa Ramadhani Idi Shabani. Nikamwambia sadakta, huyo atakuwa ndo mwanangu. Akanambia nenda mochwari kamtizame mama. Lakini akatoa ndugu zake alishaenda asubuhi, ilikuwa bado hajapelekwa. Kaenda na wenzangu, wafanya kazi wenzangu akanipeleka, nikaenda. Nilipofika kangoja, tukapewa utaratibu, nikasubiri, kulikuwa na watu wengine. Walipotoka kaambiwa nenda. Kaenda mimi na mwanangu mmoja mdogo, ndugu yake yeye. Kufika kumfunua na mwana ndiye mwanangu. Nikasema baba, umekufa. Umekufa kifo kibaya, na mwanangu si kama umkoba. Mikono humu ndio imetobolewa, paja hili lote limechunika, humu ametobolewa tobolewa shindano shindano kama shindano kwa kumchoma. Jicho moja wamelitumbua, wamechoma huku, jicho moja liko wazi, mdomo ulimi umefika hivi, kwa hiyo inavyoonyeshwa kakabwa, ndio maana ulimi umetoka. Nikasema sawa. Nikamwambia wanangu, tufanyeni utaratibu tuchukue maiti. Wanangu wakaenda polisi, kwa sababu alipochukuliwa kule, alipopatikana alipelekwa kituo cha Bububu. Kwa hiyo tukapate karatasi kule, ndio tuje tupate utaratibu wa kupata maiti. Wakaenda watoto wangu, wakapata karatasi. Nashukuru kwa ushirikiano wa polisi, tukaja tukamchukua. Walikuja wao pale polisi walihojihoji, lakini mimi tena kawa nimeshaondoka. Nikazungumza. Baadaye maiti akaletwa. Kwa bahati nzuri siku ile sikuwahi kumzika, tukamzika siku ya pili yake ambapo ni Alhamisi. Kafa siku wa Jumanne, kuamkia Jumatano ndo kaokotwa, Alhamisi nikamzika. Sasa nilikuwa naomba sana vyombo vya habari mnisaidie, mnisaidie. Serikali yangu ni sikivu sana ya Zanzibar, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na inatupenda wanyonge wananchi. Lakini kwa hili nilitaka museme ili serikali ijue kama mwanangu kaonewa, kwa sababu hapo nyuma nimepata sababu, nimeambiwa kuna mtu alikuwa anatafutwa anaitwa Rama Manyota. Yeye mwanangu maarufu wake anaitwa Rama Kiongozi. Kwa hiyo kaachwa Manyota, kafuatwa mwanangu kauliwa. Na hilo suala la ubakaji nasikia ni huyo Manyota. Na anasema na huyo jamaa anakaa Tomondo, mimi mwanangu anakaa Bububu. Kwa hiyo haifanani wala haielekei. Ni kuwa mwanangu kaonewa, kadhalilishwa, kauliwa kifo kibaya, kaupata mateso ndani ya nafsi yake, kwa sababu unapotua moto na imani kila mtu anajua maana ya moto. Kwa hiyo kafa kifo kigumu, kufa kila mtu atakufa, lakini kwa ahadi ya Mungu, sio kwa ahadi ya mtu. Nilikuwa naiomba serikali ichukue hatua. Naiomba sana serikali yangu, nisikivu serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hayana uonevu kwa mtu wa bara wala mtu wa Zanzibar. Watu wote ni watu wao, watu wote ni watu wake. Kwa hiyo naiomba sana serikali ichukue hatua. Tumeumia familia mtoto wetu kwa alivyofikia hatua alivyofanywa mtoto wetu. Kwa hiyo hatuna kwa kulilia siposoka, lazima turudi kwa serikali yetu tulie. Serikali ina mkono mrefu na uhakika itawapata wakati ni askari wa vikosi waliofanya jambo hilo, na wamefanya pale mkoa wa Baa, na watu wote wamewaona na watu wanajua. Naiomba serikali ichukue mkondo, sheria Ina kwa watu wote. Sheria haiko kwa wananchi tu. Sheria iko mpaka kwa viongozi. Kama ni kiongozi wa juu alofanya hili swala, awe kiongozi ndani ya serikali, awe ni maskari, awe ni jeshi, awe ni polisi, sheria itabaki kuwa sheria kwa watu wote.
Mama umetaja baa gani?
Ya CCM mkoa, Amani mkoa
Amani Mkoa. Kuna CCTV pale?
ipo, zipo.
Na mpaka sasa hivi tunapozungumza, kuna msaada wote au umepata kutokana na CCM?
Hatujaambiwa chochote kwa sababu tumetegemea serikali itatusaidia, kwa sababu hili jambo ni kubwa na ni zito. Sasa nimeshakuwa naoga hata kwenye familia yangu, watoto wangu wengine sijui kuna kitu gani, sifahamu askari ulikusudia nini, askari wa vikosi walikusudia nini. Sasa sijui kama litaishia kwa Ramadhani Idi tu au litaishia kwa mwingine, au mimi mwenyewe pia ninakuwa naishi na nitakuwa sina amani na maisha yangu. Ninapotembea popote nishakuwa na wasiwasi, watoto kuanzia watoto wangu mpaka wajukuu zangu.
Hizi taarifa ulizipata wapi kwamba walimhoji wakamwambia wewe umebaka?
Taarifa hizo nilipata kwa sababu walipomchukua yule kwenye ile gari, walipompeleka kwenye gari, walipopiga simu kumpiga mkewe, alipopiga simu akapokea, ndio akamwambia tuna mahojiano naye. Sasa yeye mwenyewe kwa sababu hili swala lilishazungumzwa zamani na mtu kiongozi wa juu, yuko kiongozi simtaji sasa hivi, lakini iko siku nitamtaja. Alilishashikadahi kunaambia kama kuna mtoto anaitwa Ramadhani Idi na ndugu yake anaitwa Ruziga Idi Shabani na mama yake anaitwa fulani. Nikamwambia kweli ni watoto wangu. Kafanya kosa fulani, nikamwambia si kweli. Anakaa Tomoto, nikamwambia si kweli, mwanangu anakaa Bugu. Kwa hiyo hilo suala mimi nikamhadisia yule mwanangu, yule marehemu, akawa analijua. Sasa baada ya kumchukua kwenye gari, yeye ndo akawa ananiambia, mie msinitese, mie sio huyo manyota mnaotegemea. Mie naitwa Ramadhani Idi kiongozi, mie sina ugomvi na mtu wala sina tatizo na mtu. Kwa hiyo mimi nihojini nikwambieni nililokuwa nalo. Sasa yule aliyekuwa ndani ya gari ndo alikuwa anasikia. Ndo akamwambia kama unataka kwenda na wewe kaone tutakachomfanyia huyu, twende. Kwa hiyo ina maana wao wenyewe walishaanza kusema mpaka wale wengine wakaanza kusikia. Ile kwanza yeye kumwambia tu rabi yangu hii hapa tumekuja kukamata. Sije kusikia mimi rabi kwenye simu. Yatoka mwezi wa 7 kama alibaka toka mwezi wa 7 mpaka huu mwezi wa 9 unakwisha ndio kamkamate leo. Siku zote hiyo kesi ya kubaka kweli siku zote hizo mtu anaachwa. Kuna kitu gani ndani hapa? Nilikuwa naomba serikali yangu itafute hapa katikati kuna nini?
Kuna mtu ulimtaja hapa, Mheshimiwa Masudi,
Itusaidie serikali. Wamesema hao wa jamaa au askari hao.
wala humjua nani?
Siwajui. Wa serikali ifanye kazi itawajua kina nani, lakini hao vijana ndio walisema sisi tumetumwa. Baada ya kuambia yule mwenzi akamwambia mbona mnapita kituo cha Mwanakwerekwe mnaenda wapi? Mbona mnaenda huko? Akamwambia sisi huyu tumeambiwa tumpeleke kwa Mheshimiwa Masudi. Sasa sijui kama Masudi yupo au hayupo, sina uhakika, anajua hajui, siwezi kusema uongo, siwezi kumkandalia mtu neno au kwa sijamuona. Lakini hivyo ndo walivyosema hao askari wa vikosi kama wametumwa na Masudi. Kwa hiyo hawakutaka kumpeleka kituo cha polisi, wametumwa na Masudi. Sijawahi kusikia mimi kesi ya uzalishaji ikienda kwenye vikosi. Kesi ya uzalishaji inaenda polisi, ikisha inaishia mahakamani. Ndio sheria.
Tangu tukio hili kutokea mpaka tunapozungumza wameshazika, polisi washakuja.
Hawajaja hata mmoja hapa. Imekuwa kama umekufa mzigo tu, kama kafa mnyama tu vile. Nashangaa sana. Wanashindwa hata kuja kutuuliza kuna nini kilichotokea. Tunaumia kama familia. Ndio nikakwambia na wasiwasi na familia yangu. Kwa sababu nina imani mimi ingekuwa kama hili jambo lilishatokea lazima ingekuja hapa akaja katuuliza familia kama familia. Kipi? Kwa sababu kifo kimetangazwa paka kwenye redio. Kiwa cha utatanishi, kapigwa visu, anaonekana kafanya hivi. Kwa nini washindwe kuja hapa kama wao na kazi zao kuja kutuuliza? Au si ndio lazima tupeleke ripoti? Sote tunasaidia, si ni raia wao tu. Wana haki ya kuja kutuuliza na kujua nini kinachoendelea kwenye familia yetu, kwa sababu wao ni walinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo na mimi ikawa sijaenda kituoni, najua hii ni kazi ya askari, watafanya kazi zao kwa sababu wao wenyewe wameona, ndio walikwenda kumchukua maiti wakampeleka mochwari. Kwa hiyo walijua kama huyu mtu kadhulumiwa. Kwa hiyo kulikuwa na imani, hakuna sababu ya kwenda kuambia kama mwanao kadhulumiwa wakati wao wenyewe wanajua kama huyu mtu kadhulumiwa, wamemuona.
Kwa sababu hakufa ule, kauliwa. Kwa hiyo narudia tena kuiomba serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nairudia kuiomba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, haina unyanyasaji, haina ubinafsi, haina ukabila, haina uonevu. Naomba haki itendeke. Mheshimiwa Rais anisikie, haki itendeke kwa mwanangu, kwa kifo alichokufa cha kinyama. Naomba haki itendeke. Namuomba sana Mheshimiwa Rais sana nisaidie kwa hili. Hayo ndio yangu mimi nilikuwa naomba.
Elezea tu.
Mimi niongeza mazungumzo kuhusu tukio la mauaji haya lililotokea. Kinachonisikitisha zaidi na kitatutia uchungu kwenye family, mtu anasema live kikosi cha SMZ na huyu mtu atakuwa mikono salama. RB wanaonesha RB tunapofahamu sisi inakuwa inaishia kituo cha polisi, lakini kilichukuliwa hatua ya kupelekwa sehemu sio husika, kama tamshi lililotamkwa na dadangu. Kwa nini alipohoji yule mwenzao kama kwamba jamani, kituo cha polisi tunakipita tunaenda wapi? Sisi ile agizo tumeagizwa na waziri wa vikosi, ndio huyo Masudi, tumeagizwa na waziri wa kikosi, na wewe kama unahisi twende ukaangalie mwenyewe ana maamuzi gani, twende. Akanambia mimi ni askari na yule jamaa ni askari kubwa. Akasema mimi siwezi kufata kwa waziri, kama mnaenda kwa waziri hamna shida. Kesi ya pili, mke wake akampigia simu, wakapokea wao, wanamwambia tunaye yuko salama, yuko mikono salama, tunahojiana naye. Ina maana ni askari wanahojiana naye. Matokeo yake ya kukutikana mtu asubuhi kafa. Picha gani wanaotoka sisi askari? Nini kilichokusudiwa? Kwa hiyo kama family, mimi ni mjomba wangu, kama family tumesikitika sana. Tunaomba serikali yetu kuu kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watusaidie kwa hili, tuone watu wanaajibishwaje, kwa sababu mtandao unaonekana si mkubwa sana wa kutafuta sana, kwa sababu vielea vya matukio vilikuwa vipo. Hata dada yetu akawahi kuhojiwa, mwanao kuna mwanao anaitwa fulani,